Akizungumza na walimu wakuu pamoja na wasaidizi walimu wakuu katika kituo cha walimu Wingwi, afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kisiwani Pemba, Zuhura Mgeni Othmani, ametumia fursa hiyo kuwataka walimu kuhamasika kuwapeleka wanafunzi katika sehemu za historia ili kukuza uelewa masomo wanaojifunza darasani ikiwemo somo la historia na hivyo kuchangia pato la nchi kupitia utalii wa ndani.
Tunataka wanafunzi watolewe waje kujisomea katika maeneo ya kihistoria na vivutio vya utalii, kwa sababu kama nilivyorudia kusema kwamba tunawapa wanafunzi wetu kumbukumbu na kuweza kupenda kusoma masomo yao. Kuanzia leo, muda wowote, saa yoyote, basi wanafunzi wapelekwe katika maeneo ya kihistoria ili kuweza kujifunza kwa vitendo.
Naye mratibu wa idara makumbusho na mambo ya kale kisiwani Pemba, Hamisi Ali Juma, amesema sehemu za makumbusho ni sehemu ambayo inatumika kuwajenga wanafunzi kuelewa historia ya nchi yao.
Ukija makumbusho unajifunza tarehe ya uhuru ilikuwa ipi, tarehe ya mapinduzi ilikuwa ipi, mambo ya muungano na mambo ya kadhalika, mambo ya kiuchumi pia anayaona hapo. Kwa hiyo akitoka mwanafunzi anakuwa amesoma mambo mengi pale, si kwamba tu anakuja kutembea, lakini anajifunza masomo ya darasani ambayo kayasoma pale, anakuja kureview na kuona kivitendo kabisa.
Wakichangia kwenye kikao hicho, baadhi ya walimu wameitaka idara kuendelea kuhamasisha utalii wa ndani pamoja na kulinda maadili.
Visit ni njia ambayo inapewa kipaumbele sana, inashauriwa sana kuwasomesha watoto kwa kutembelea yale maeneo wakajionea. Pengine mwanafunzi atajenga kumbukumbu zaidi kuliko akisoma kitabu.
Kwenda hizi sehemu za ukumbusho ni jambo zuri, lakini pia mheshimiwa, tunapotumia fursa hizi kuhamasisha wanafunzi, basi pia itumike kuhamasisha kudhibiti maadili.
Ili zile ziara ziweze kufanyika kwa wingi, isije kama kuna kikwazo kwazo kutokana na hii ada iliyowekwa kule.